Umeiona hii hapa teaser ya msanii mwimbaji kutokea Mwanza HBABA, ambapo ameposti teaser fupi tu hivi ya video na kusema ya kwamba mwenye kikohozi chake nimerudi. Kwenye hiyo video anakohoa kama alivyokuwa anakohoa Harmonize kwenye zile video zake ama kwenye nyimbo zake nyingi ambazo anakohoa. Kama utakuwa unafuatilia anakohoa oh, oh, alafu anamalizia na kusema yao yao. Sasa yeye mwana amekohoa alafu anamalizia kwa kusema HBABA, yule kule anasema jeshi, kitu cha namna hiyo. So nimepiga naye story, amefunguka kuhusiana na hiyo issue nzima ya yeye kufanya hivyo, na amedai ya kwamba hiyo ni sauti yake yeye, hicho kikohozi ni cha kwake yeye hapo. Harmonize amekiiga tu kutoka kwake, na ameeleza siku hiyo ilivyokuwa mpaka Harmonize akakichukua hicho kikohozi na kukitumia kwenye nyimbo zake. Huyu hapa HBABA.
Uno piano bana ni staili ya aina ya mziki wa amapiano, lakini hii inakuwa hauchezi sana kutumia macho, kutumia mikono sana, hiyo unacheza sana kupitia kiuno.
Yeah. Yeah. Okay. Na ni staili yako, hii ni ya kwako wewe peke yako ndio umeileta.
Hii staili bana, aina ya mziki upo tokea zamani, kila kitu kipo, lakini mi nimekuja tu na aina ya mdundo ambao ni staili ya amapiano, lakini imechanganyika na staili ambayo inaitwa uno piano. Kwa hiyo humo ndani humo sasa kunakuwa na utofauti mkubwa sana kwenye uchezaji, yaani uno linatumika kwa asilimia 99.
Okay.
Yeah.
Sawa, nimeona teaser ya video na kwenye teaser na ndo nafikiri inaweza ikawa mjadala sana mtandaoni. Umekohoa kama Harmonize ile koho alafu ukapigia HBABA wakati Harmonize anapigaga jeshi. Yaani kuna namna imeonekana kama imefanana ki Harmonize. Ile style uliotumia ile, kwa nini umeamua vile, na ni kweli ulikuwa unamlenga Harmonize kufanya kama Harmonize ama?
Watu wengi wanashindwa kuelewa kitu kimoja ambacho kipo. Unajua kukohoa hii ni ya siku nyingi sana, afu washakohoa watu wengi sana. Kwa hiyo ngoma yangu bana ni ya muda mrefu sana hiyo ngoma ambayo unaiona hapo. Hii ngoma nilifanyia Burundi na producer anatoka Burundi anaitwa Amiri, Amiri producer. Sasa kwa hiyo ni ngoma ambayo ina muda mrefu, alafu hii kukohoa hii ni staili yangu mimi ya siku nyingi. Sasa tu mwanangu Konde nini aliona apite nayo na yeye kidogo basi, lakini tukaja kuonekana sasa ni ya kwake. Sasa mimi nilikuwa sijaachia mawe, lakini sasa hivi bado mimi naachia mawe mwanzo mwisho, na hakuna tena kurudi nyuma. Yaani nitakuwa naachia mawe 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 mwanzo mwisho. Kwa hiyo hii style bana,
Na ndio utakuwa unaitumia hiyo style hiyo hivyo hivyo kwenye nyimbo zote.
yaani baadhi ya ngoma za kuchangamka zote sasa lazima nikohoe, kwa sababu ni style yangu.
Okay, watu wakiona unamuiga ambao labda hawajawahi kukuona ukiitumia nyuma, umeitumia sasa hivi.
Wao sasa waone tu ni aina ya mziki tu, kwa sababu kukohoa hajaanza HBABA au hajaanza Harmonize. Kukohoa wameanza watu kitambo huko wanakohoa. Hata msanii wa Burundi anaitwa Big Fizzo alikuwa anakohoa kwenye ngoma zake zamani, hata kabla ya Harmonize, hata hajatoka Tandahimba. Kwa kukohoa watu washakohoa sana. Mimi mwenyewe nilikohoa na yeye akapenda, ndiye akapita nayo staili akaanza kukohoa. Sije kulalamika kuhusu swala la yeye, sijui kukohoa, sio nachukua staili yangu. Mimi ilikuwa tu sio wakati wangu wa kuachia ngoma, kwa sababu hizi ngoma zote ni za muda mrefu, yani za muda mrefu sana. Hata kama ukifuatilia, nishawahi kutoa teaser mwaka juzi, alafu sasa sikutoa ngoma, alafu nimetoa sasa tena hiyo hiyo ambayo unaiona wewe, yani nishaitoa, alafu sasa nikasema si wakati wake, acha kwanza. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati sahihi kabisa wa mimi kuachia mawe juu ya mawe. Naomba sasa watu waseme wewe HBABA, sijui wasamee, sijui nini na nini na nini. Nimeamua sasa, sababu wengine wanaweza kusema HBABA sasa hivi kwenye mziki bye bye. Usimsemee mtu, kila mtu ana ratiba zake za mziki na maisha yake. Sasa huu ndio wakati wangu mimi sasa nitaachia mawe juu ya mawe, na nitaachia mawe juu ya mawe kwa sababu watu wataamini kumbe HBABA alikuwa kama tu anategea tegea hivi. Hapana, usiimbe kila siku, usifanye kitu kimoja kila siku mpaka watu wakakuchoka. Tafuta namna nyingine, alafu unarudi tena unaachia mawe. Sasa niko na Diamond na Feri kitu gani ndugu yangu?
Okay, sawa, tutegemee
Niko na mdogo wangu pa.
Tutegemee ile dude linatoka lini? Maana niliona umeandika coming soon video yake.
Ili goma bana kuanzia yani kwa nahisi sijui niachie Jumatano hapo video, sijui Alhamis. Hebu nitafutie siku hapo, au mashabiki wanitafutie siku hapo video, mimi niondoke nalo.
Sawa, labda sisi tungekushauri tu internet ingetulia kidogo, ingekuwa unyama sana ili kila mtu aweze kuview.
Sasa naona nimeanza kuongea naye, nimeanza tena sasa na kukoa video.
Yao yao.
Eti alichukua bana mwanangu, lakini si mbaya bana. Unajua mdogo wako akipenda kitu unamwachia tu. Mdogo wako akipenda kitu unamwachia tu. Lakini sasa huu ni wakati watu watajua kabisa. Unajua siku hiyo mimi nilikuwa na rekodi hii ngoma, sio hii, nilikuwa na rekodi ngoma mimi na Q Chief studio. Yani Konde Gang penyewe Sinza. Nikakoa kwenye ile ngoma. Nikaona kama watu wewe mbona hii kali?
Akaipenda.
Mdogo wangu alipokuja aliposikia akasema oya, hii mbona yenyewe hii? Akaongeza pale mbele, kama mimi huko nimepiga hicho unapiga za acha. Staili nzuri hii, hata tuijaribu. Baba, kujaribu simeitika. Ya kwake ameenda.
Oh.
Kwa hiyo mwenye staili yake ndo nimerudi sasa. Kwa hiyo hapo sasa mtajua tofauti ni nini. Yaani mwenye staili yake nimerudi. Na hilo mapiano si mchezo, Vido, si mchezo. Hizo mapiano nazo kama sita, ila natanguliza kama mbili, bakola bakola, naachia ngoma mimi na Barnaba, naachia ngoma mimi na Diamond Platnumz Simba, ni mawe juu ya mawe sasa hivi Vido.
Kumbe una collab na Diamond eh?
Vido. Mdogo wetu yule ana shida na sisi kaka zake. Anatubariki kila siku yeye. Hataki tuishiwe, hataki tupotee.
Ndio.
Tofauti na wadogo zetu wengine Vido, wana roho mbaya kweli, hawataki kuona kaka zao sasa wakiwa magoma mazuri. Ukimwomba korabo kwanza simu hapokei. Diamond hana shida. Anakupa utaratibu wake tu bana, tutaachia hivi, tutaachia hivi, taratibu ziko hivi, utulie kwanza, unatulia.
Kwa hiyo tutegemee hiyo ya Diamond itatoka lini baada ya hii sasa?
Sasa hiyo nisikwambie sasa hivi kwa sababu ratiba ya Diamond itakavyokuwa kuhusu ngoma ndo ngoma yangu mimi sasa ndio itatoka. Ratiba sasa hivi ni Uno Piano, baada ya Uno Piano HBABA Barnaba, baada ya HBABA Barnaba HBABA pamoja na anaitwa Ryan huyu sasa kutoka Burundi anaitwa Lolilo.
Okay.
Baada ya mimi na Lolilo, kuna rumba moja nimefanya sasa na msanii kutoka Paris litatoka. After kuna ngoma tena natoka na msanii kutoka Sweden. Baada ya hapo naachia mawe tena sasa, naingia mimi na Simba, mimi na nani. Video utafurahi tu kidogo. Yani sasa hivi acha tuachie mawe sasa, kwa sababu watu walianza sasa kutuletea kama dharau fulani, yani kama mtu anaona kama umeshindwa mziki.
Utatua.
Kwa hiyo hatushindwi mziki jamani, kuwa balozi wa kampuni si mtu kaacha kuimba mziki. Tunatumikia kazi zetu kwa sababu tunafanya kazi vizuri, ndio maana makampuni yanatufuata sisi. Sio kama tumeacha mziki, ni Baba Levo anafanya mziki, mimi nafanya mziki, lakini mimi wa video tokea zamani. Hata ukimuuliza Millard atakwambia mimi sitwagi ngoma kwa mwaka ngoma 3 4 5, hapana. Mimi mwaka naachia ngoma 2, nimetulia, mwanzo wa mwaka mwisho wa mwaka.
Basi sawa ndugu yangu, hamna noma, ngoja tushare hii na kwa wasikilizaji wote wanaosikiliza na wapenzi wako walisubirie Uno Piano.
Basi mashabiki jamani, niwaombe kitu kimoja tu. Kwanza mniombee dua, pili niwaombe radhi, mnisamehe sana. Tatu, sasa ni wakati wa HBABA is back. Naombeni kitu kimoja tu, kunichagulieni siku tuachie Uno Piano.